Kwenda kutoa pole kwa Mama Lowassa, waliponiuliza watu wa habari, nilisema Edward Lowassa na mimi tulikuwa rika tofauti. Tunatoka katika makabila ambayo yanaheshimu rika. Nilisema yeye alikuwa katika rika la tatu, mimi nikiwa la pili, kwa maana ya kushika nafasi za waziri mkuu. Rika la kwanza alikuwa Mwalimu na Mzee Kawawa, wakatukabidhi rika la pili, tukahudumu kuanzia Sokoine, Msuya, Salim, mimi na Malecela. Baada ya hapo rika hilo ikabidi lipishe rika linalofuata, na wakati wote tulikuwa tunamwambia Edward, wao ni rika la tatu, yeye Sumaye na Pinda ni rika la tatu. Kwa uhusiano huo hatukuwa watu ambao tunakuwa karibu kupiga porojo, hapana. Tulikuwa tunakutana, tunabadilishana mawazo kama kuna jambo muhimu. Na Edward nilikuwa nimemfahamu tangu alipokuwa kwenye chama, na mimi nikiwa kwenye chama, nikiwa kwenye secretariat, nikiwa katibu wa ulinzi na usalama, na yeye anafanya kazi kwenye secretariat chini ya kiongozi wa itikadi na siasa ndugu Ngombale Mwiru. Baadaye ndio tukaingia katika uongozi. Alipoingia kwenye baraza la mawaziri, sisi tulikuwa tulikisha staafu, lakini tulikuwa tunakutana kubadilishana mawazo, na wakati ambapo alikuwa anaona kuna jambo muhimu sana, alikuwa ananitafuta. Nitataja mambo mawili. La kwanza ilikuwa mwaka 95. Yeye na wengine pamoja na rais mstaafu tuliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuteuliwa kugombea urais. Edward hakuvuka kamati kuu, na ile ilimuumiza sana, na ilimuumiza zaidi alipoambiwa aliyetia msumari ni Mwalimu. Baada ya pale Edward alinitafuta, alikuja nyumbani kwangu Oysterbay akisema ana uchungu sana kwamba kumekuwa na tuhuma, hakuweza kusikilizwa, wakaamua huko hawakumtendea haki, na anasikitika zaidi kwamba Mwalimu ndiye alitia msumari. Nikamwambia Edward, haya ni mambo ya kisiasa, isije ikakuvunja moyo, endelea, bado wewe ni kijana, miaka 42, una muda. Nikamshauri asikae naye moyoni, aenda muone Mwalimu amweleze. Akasema nitamfikishaje? Pale pale nipigia msaidizi wa Mwalimu na ili nizungumze na Mwalimu, nikamwambia Edward ana jambo lake, ingefaa ukaonana naye. Nikamweleza. Lowassa alikwenda kwa Mwalimu wakazungumza, pamoja na uchungu aliokuja hakukata tamaa. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa mwaka 2008 wakati anajiuzuru. Nilikuwa hapa Dar es Salaam, nikasikia mazungumzo kwenye bunge, akasema hakutendewa haki kwa sababu wamemhukumu bila kumsikiliza. Mimi nilikuwa hapa Dar es Salaam, takumbuka nilitoa tamko nikasema kama kweli wamemtuhumu waziri mkuu bila ya kumsikiliza, hawakumtendea haki. Basi baada ya mambo yale akanitafuta, tukazungumza. Bado nikamwambia haya ni mambo ya kisiasa, hata kama wangekusikiliza, hali iliyokuwapo ilibidi uachie ngazi, kwa sababu nguvu zako zilikuwa zimekwisha punguzwa.
Kwa mfano aliyonitokea mwaka 89 na 90, baraza zima tukafukuzwa, tukaambia, lakini hatukukata tamaa. Basi tuliendelea. Wakati na mimi nilikuwa labda na kitu namfuata. Moja ilikuwa ni shule za kata. Mimi kwa kukumbuka upe ya 74 tukasema watoto wote waende shule, hatuna madarasa, hatuna walimu, hatuna vifaa elimu. Nikasema hii ikija ya kata itakuwa na matatizo yale yale. Nilipokwenda kumshauri kwamba apunguze speed, akasema mzee, hapana, elimu ndiyo kitu cha msingi na tumechelewa, hatuna shule, hatuna walimu, hatuna vifaa elimu, lakini lazima tuanzie mahali, na hapa ndio pa kuanzia. Tukijenga shule hizi tutapata msukumo wa kupata walimu na vifaa elimu, na mnajua alichofanya, wengine wamesema hiyo. Lakini Edward Lowassa alikuwa ni mtu mwenye imani, imani kwamba ana wajibu wa kutumikia taifa. Alikuwa na maono yake, alikuwa na vipaumbele vyake, na alionyesha katika utumishi wake. Hakuwa mangimeza, alikuwa ni mtu wa vitendo, alikuwa anafanya kazi site, na yeye hakuwa wakati wote mliofahamu, alikuwa ni binadamu, ana mapungufu kama sisi, lakini hakutaka kugombana na watu katika maisha yake. Katika matukio yote yaliyotokea, kuna maneno mengi sana yalisemwa juu ya Lowassa. Alipata kejeli, alipata matusi, lakini hakurudisha hata siku moja. Alikuwa ni mvumilivu sana, kiongozi mvumilivu. Pamoja na mapungufu mengine, Lowassa alikuwa mvumilivu sana. Na mimi tuliendelea kuwa na uhusiano huo popote alipokuwa, alipokuwa katika CCM, alipokuwa katika serikali, alipokuwa katika Chadema, aliporudi hata CCM, uhusiano wetu ulikuwa ni kama kaka na mdogo wake. Kukiwa na magumu tunashauriana. Na hata afya yake ilipotetereka, nilipopata habari, madaktari walikuwa wanasema tumwache apumzike, kusiwe watu kumtembelea. Lakini baada ya kuzungumza na Mama Lowassa, kaona niende hata kumuona tu. Nilikwenda Muhimbili nikamuona. Haikusaidia sana kwa sababu alikuwa katika hali ambayo hatuweza kuzungumza. Na baadaye alikwenda Afrika Kusini. Wakati wote tulikuwa tunamsumbua Mama Lowassa kujua hali yake inakwendaje, na hata aliporudi kutana naye katika hali ile bado kazungumza naye, kasema tutapanga wakati niende kumuona, lakini ndio Mungu akatuwahi. Kwa hiyo kwangu mimi Lowassa, pamoja na mapungufu yake binadamu, alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na sifa za uongozi. Ana imani kwamba anaweza kutumikia taifa, ana maono na ni mvumilivu, mvumilivu sana. Tutakumbuka kwa hayo. Mungu amemchukua, tumwombee roho yake iweke mahali pema peponi. Asante.
Asante.